Naitwa Pearson George Masimami, mtenge fundi wa kutoka kwenye kampuni ya Ufugaji Bora TV inayotengeneza keji ya kufugia kuku kisasa zaidi. Kama unavyoona hapa, tuko kwa mteja, tumeshakamilisha kazi yetu, tunasubiri kumkabidhi mteja. Nadhani hata mwenyewe anafurahi. Wewe mfugaji, napenda na usiku ufurahi kama huyu mteja. Keji ina maana kwamba ni kwanza ina mfumo mzima wa maji, inashusha maji ngazi zote tatu, alafu kuku wanakaa wengi banda dogo. Sifa yake ya kwanza, ina sifa ya bati moja ya mwanga. Ni bati cha kwanza inaakisi mwanga hata kama giza kunakuwa kweupe. Cha pili, na kinga kinyesi cha kuku wanaojisaidia juu kuja chini. Kuku hawezi kula chakula na kuchakua, kwa maana hapa atatoa mdomo tu kupata chakula chake nje. Kuku anakunywa maji tu yale ya kurundikana kwenye kanywa, kadondosha chakula, maji yanayodondoka hayafati, magonjwa neva.
Haitoshi, yaani ujenge.
Kiufupi, hii kampuni ina watengenezaji wazuri waliobobea, watengenezaji wa keji.
Alafu rulo langae mbaha
Banda dogo, banda kama hili tumepiga keji mbili huku kushoto na kulia.
kalama.
Anachokifanya mteja hapa ni kuwa na matumizi ya hii keji kistaarabu, yani kwa sababu haibebwi ikapelekwa sehemu yoyote wala na nini, inakuwa ndani ya banda.
Yaani kutumia gharama mzee. Tena
Unajenga kwanza banda lenye sifa kidogo kama hili hapa au lizidi hili hapa, alafu unatuita, tunakuja tunakutengeneza kutumia gharama zetu, tunakuja tunakutengenezea keji ambao banda moja lilitakiwa libebe kuku 500 kwa kuwafuga chini na malanda na magonjwa yanakuwepo.
Maana
Sasa banda moja linaweza kufuga kuku 1500, ile ambayo litakuwa banda ufuge kuku 500. Kwa hapa sasa, kwa nini unafuga kuku 1500? Wanakaa kwenye mazingira mazuri ya kupendeza. Mtu kwanza, banda letu mtu anatamani alale hata ndani, kwa sababu banda liliko vizuri, lina vimilango, lina partition tatu, gorofa ya pili, gorofa ya tatu, ngazi ya kwanza hii hapa. Kwa atakaa kuku 100 hapa, atakuja atakaa kuku 100 hapa, atakuja. Kwa maana hiyo utakuwa umeongeza idadi ya kuku wengi zaidi, kwa sababu lenyewe kwanza, ukiwa una banda refu, ukimwita huyu fundi anaweza akakupa na promotion kwa hapa ilikuwa inatakiwa keji ya kuku 1000, tumuongezee 100 kwa sababu amejenga banda zuri. Kwa maana hiyo sisi tunaomba wafugaji watutembelee kwenye chaneli yetu, aingie YouTube, aandika Ufugaji Bora TV, watakuja mainjinia, watakutangazia, namba zitapita, utatupigia, tutakuja kukutengenezea hivyo vitu. Ni simple sana na uwaga, tuko vizuri hata kwenye bei zetu. Asanteni sana.